Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tena tumekuja kwako, tumekuja kujifunza neno lako. Ninakusihi kwamba Roho wako Mtakatifu akatuvuvie maandiko yako, ili tunapojifunza tukapate kuelewa neno lako sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Somo langu la leo kama nilivyowaambia lina kichwa kinachosema Ufunuo yafunua ibada ya roho na kweli. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, kumbuka semina hizi tunajifunza hasa unabii unaofunuliwa katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 kuanzia fungu la 6 na la 7, Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, akiwahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inatuonyesha malaika ama wajumbe wa Mungu wakitoa wito kwa watu kufanya ibada kwa Mungu, wakiwaita watu wa dunia hii, wakitangaza katika anga la dunia hii, wakitangaza hapa Mbezi, wakitangaza Dar es Salaam, wakitangaza kila kona ya kwamba watu wamche Mungu, wamche Mungu na kumtukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo peke yake, yani Mungu peke yake, sio wengine, sio sanamu, sio nguvu za giza, Mungu peke yake anastahili kuabudiwa. Haleluya! Na hivyo Biblia inawaita watu wamche Mungu, wamtukuze, wampelekee ibada yeye, ya kwamba peke yake ndiye anayestahili kupokea ibada. Haleluya! Na sasa utajiuliza, ibada hiyo kwa Mungu inapaswa iwe ya namna gani? Siku moja Yesu alienda katika kisima kimoja, na alipokuwa pale kisimani alikutana na mdada mmoja akiwa anachota maji. Katika mazungumzo yao mengi waliozungumza, Yesu alimueleza yule mwanamke kuhusu habari ya ibada ya Mungu. Yule mwanamke akamwambia, unajua mababu zetu wa zamani walikuwa wanaabudu katika mlima huu, lakini tunasikia huko huko nyinyi Waisraeli watu wote huenda Yerusalemu kuabudu. Yesu akamjibu katika kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 23 mpaka 24. Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Sasa Yesu anamweleza huyu mwanamke ya kwamba ibada kwa Mungu ni lazima ibada hiyo iwe na mambo haya makuu. Lazima ibada hiyo iwe ya kicho kwa kiwango kikubwa. Lazima iwe ibada ya kiroho, ibada iliyoelekezwa kwa Mungu, lakini lazima iwe ibada iliyojengwa katika msingi wa kweli ya neno la Mungu. Biblia wakati wa Agano la Kale inatueleza ya kwamba utaratibu zamani wa Wayahudi ilikuwa wanaposali walikuwa wanaelekea ulipo mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo ikiwa Yerusalemu iko upande huu, wanaposali wanageukia upande huo kusali kuelekea Yerusalemu. Unaweza ukaliona hili katika Danieli sura ya 5 ambapo Biblia inasema Danieli alikuwa akisali mara tano, mara nne kwa siku, mara tatu kwa siku, na alikuwa akisali kuelekea Yerusalemu. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu wao, walikuwa wanakwenda hata hija Yerusalemu mara moja kwa mwaka, na hivyo ulikuwa ndio utaratibu wao. Lakini Yesu anasema saa inakuja na saa hiyo imekwisha kufika, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya! Anamaanisha nini? Anamaanisha haitakulazimu kuanza safari kuelekea Yerusalemu ili kumwabudu Mungu. Anamaanisha kwamba hautahitaji kugeukia Yerusalemu ili kwamba Mungu asikie maombi yako, maana Mungu ni roho. Mungu ni roho kwa sababu anapatikana mahali popote na yupo upande wowote. Haleluya! Na hivyo Yesu anamwambia mama huyu ya kwamba utaratibu unakuja kufunuliwa zaidi. Mungu anakuja kufunua zaidi mpango wake, na ya kwamba kwa sababu anazidi kujifunua ili watu wamuelewe, ibada yake yapaswa iwe ya kiroho, lakini pia inayozingatia kweli ya neno la Mungu, ya kwamba kuanzia sasa popote utakapokuwepo utaweza kumwabudu Mungu kwa sababu una imani naye. Haleluya. Katika Waebrania 11 fungu la 7 Biblia inasema yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapatia thawabu wale wamwendeao. Kwa hiyo ibada ya kweli inajengwa katika imani ya kwamba Mungu yupo na Mungu hana upande. Ndiyo maana Yesu anawaambia hamtahitajika tena kwenda Yerusalemu, hamtahitajika tena kusali mkiwa mmegeukia Yerusalemu, kwa sababu Mungu ni roho, anapatikana popote, na waabuduo halisi wanamwabudu kwa roho na kwa kweli. Haleluya! Sasa ukweli ama kweli hii ni kitu gani? Katika kitabu cha Yohana 17:17 Yesu anajibu mwenyewe, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini? Ndiyo kweli. Kwa hiyo ibada yoyote inayoelekezwa kwa Mungu wa mbinguni lazima iwe inazingatia maagizo na maelekezo toka katika neno la Mungu. Ibada yoyote inayoelekezwa kwa Mungu ikiwa haitafuata maelekezo yanayoelekezwa na neno la Mungu, ibada hiyo haitakuwa inaelekezwa kwa Mungu, bali itakuwa inaelekezwa kwa mwingine ambaye maelekezo yake yamefuatwa. Sasa ibada ni kitu gani? Ibada ni tendo la kuabudu ambapo muabudu anaonyesha heshima, anarudisha sifa, anarudisha utukufu kwa yule aliyemuumba. Na ibada ina mambo kama matatu hivi. Ibada inahusisha utoaji wa zaka na sadaka, na hivyo tendo lolote la utoaji wa zaka na sadaka ni ibada. Na hapo Mungu ameficha mibaraka mingi katika sadaka. Wengi wote tunaelewa ya kwamba sadaka unatoa kwa kadiri Bwana anavyokubariki, lakini kwa habari ya zaka Mungu ameweka maelekezo ya moja kwa moja ya kwamba 10% la pato lolote utakalolipata ni mali ya Bwana. Na uzuri kwa habari ya zaka na sadaka, karibu kila dini inafundisha hivyo ya kwamba ni lazima muumini anayemwabudu Mungu ajifunze kumtolea Mungu zaka na sadaka, kwa sababu Mungu amemuahidi kumbariki. Lakini ibada, sehemu ya pili ya ibada inahusisha uimbaji. Nyimbo ni ibada, wapendwa. Watu wanapokuwa wanaimba, wanapomwimbia na kumtukuza Mungu, tendo la uimbaji wa kumtukuza na kumsifia Mungu ni ibada kamilifu. Lakini ibada pia huhusisha sala na maombi. Lakini ibada pia inahusisha namna ya kuabudu. Kwa hiyo Mungu ametoa maelekezo katika kila nyanja niliyoitaja hapo juu. Na sasa tuanze kuangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Na kipengele cha kwanza ninachopenda kukiangalia baada ya kuzungumza kidogo habari ya zaka na sadaka ni kipengele cha ibada kwa njia ya nyimbo. Kumbuka somo linasema ufunuo yafunua ibada katika roho na nini na kweli. Kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na sura ya 5 fungu la 9 mpaka la 10. Sasa ili tuelewe ibada jinsi Mungu anavyotaka, basi tujaribu kuchungulia, kuangalia Kule mbinguni ibada inafanyikaje? Ibada ya nyimbo, maana duniani tunaimba tunamtukuza Mungu. Je, mbinguni ibada ya uimbaji inafanyikaje? Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 fungu la 9 mpaka la 11 tunaonyeshwa hapa viumbe wa mbinguni wakiwa wanaimba. Ufunuo 5 fungu la 9 mpaka la 11. Nao wauimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao wanaumiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kiti kile cha enzi na cha wenye uhai na cha wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara maelfu mara 10,000 mara elfu. Biblia inatuonyesha kule mbinguni viumbe wa mbinguni kuanzia makerubi, maserafi, malaika na wazee hao 24 wanafanya ibada ya kumsifu na kumwimbia Bwana. Lakini katika fungu hili inatuonyesha tu wakiwa wanamwimbia, haituonyeshi wakiwa wanamwimbia kwa namna gani. Nikajiuliza, je, kitabu cha Ufunuo hakijatufunulia zaidi? Hakijatuonyesha zaidi? Nataka tuangalie katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 5 fungu la 12 mpaka 14. Biblia inaanza kufunua zaidi uimbaji wa mbinguni ukoje. Biblia inaendelea kusema katika Ufunuo 5:12 mpaka 14, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vyote vilivyomo ndani yake, vikasikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo, yani Yesu Kristo, hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka na kusujudu. Haleluya! Biblia inatuonyesha baada ya viumbe hao mbinguni kumwimbia Mungu wimbo huu wa sifa na kumtukuza, baada ya viumbe hao mbinguni kumwimbia wimbo wa kumsifu na kumtukuza mwana-kondoo, yaani Yesu Kristo, wote walianguka chini wakamsujudia Bwana. Sasa utasema, je, walikuwa wanaimba wakiwa wanacheza ama walikuwa wanaimba wakiwa wamesimama? Ufunuo 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Ufunuo 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti toka mbinguni kama sauti ya maji mengi na sauti kuu ya radi, na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wazee, na wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Biblia inatuambia walikuwa wanaimba wakiwa wamesimama. Haleluya! Hawakuwa wanacheza, hawakuwa wanafanya mastaili fulani hivi, labda kiduku, labda ndombolo ya solo, labda sebeni. Biblia inatuambia malaika mbinguni walikuwa wanaimba pamoja na viumbe waliokombolewa wakiwa wamesimama juu ya mlima Sayuni wakimsifu na kumtukuza Bwana. Haleluya! Kwa utauliza, kwa nini Wasabato hamuimbi kwa kucheza? Nitakujibu ya kwamba tunajifunza kufanya ibada kama mbinguni, kwa sababu mbinguni hawaimbi na kucheza. Haleluya! Na sasa duniani unasema huko mbinguni, duniani Mungu anatoa maagizo gani?
Katika Zaburi 47 fungu la 6 mpaka la 7 neno linasema, mwimbieni Mungu na muimbeni, mwimbieni mfalme wetu na muimbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Haleluya! Biblia inasema wanadamu mnapomwimbia Bwana imbeni kwa akili. Kwa nini anasema imbeni kwa akili? Kwa sababu Mungu ameshawaonyesha namna ambavyo ibada yake inapaswa kufanyika. Kwa hivyo imbeni kwa akili, kwa sababu Bwana ameshawafunulia anataka muimbaji. Haleluya! Na ndiyo katika kitabu cha Habakuki 2:20 neno linasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote inyamaze mbele zake. Kwa hiyo uimbaji duniani unapaswa kuakisi uimbaji wa mbinguni. Ibada ya uimbaji duniani inapaswa iakisi ibada ya uimbaji mbinguni, kwa sababu wanadamu wanapomsifu Mungu, malaika huungana nao kupeleka sifa na maombi kwa Mungu. Haleluya! Na unajua habari hizi za kuimba na kucheza zimeanza miaka hii ya 2000. Kama wewe ni mtu wa zamani kidogo utakumbuka kabla ya miaka 2000, ama kama una DVD, una mikanda, maana zamani kulikuwa na mikanda, una ile mikanda ya tepu inayoonyesha kwaya za zamani za dini yoyote ile. Kaangalie kwaya za zamani nyuma ya mwaka 2000 za dini yoyote, angalia uone kama walikuwa wanacheza sebene zinazochezwa leo. Mimi nyumbani kwangu nina mikanda ya kwaya kadha wa kadha. Nina mikanda ya kwaya za Waluteri, wa Moravian na madhehebu mengine, wa Katoliki na kadhalika, za nyimbo zao za zamani, wakati ambapo walikuwa wanaimba na kumsifu Mungu bila kucheza, na sifa zilikuwa zinaburudisha na kuinua mioyo. Lakini sijui upepo gani ukavuma hapo katikati, watu wa Mungu wakaanza kukopi mambo ya duniani, wakaona kana kwamba kina Awilo Longomba wanawapiga bao, na hivyo wakaona ili na wao wauze CD zao, basi wafanye machezo kama kina Awilo Longomba wanavyofanya. Wakaona ili wauze CD zao, basi na wao wacheze kama watu wa duniani wanavyofanya. Na hivyo utaona watu wanaimba wimbo wa kumsifu Mungu, lakini wanacheza kama wanaimba nyimbo za mapenzi. Na sasa hivi kuna vitu vya ajabu, utasikia kuna gospel hip hop. Yaani mtu anaimba hip hop anaweka tu maneno ya Yesu. Utasikia kuna gospel sebene. Mtu anaimba wimbo wa kumsifu Mungu kama vile anaimba sebene. Utasikia kuna vijimbo vinaimbwa imba siku hizi vinaitwaje? Visingeli. Nimewahi kusikia wimbo mtu anaitwa gospel anaimba kwa staili ya singeli. Ni watu wa Mungu ambao pengine kwa kuto kujua maandiko wameamua kufanya kazi ya Mungu kwa maelekezo yao wenyewe, sio kwa maelekezo ya neno la Mungu. Na ninadhani utume ama lengo la ibada hizi limebadilika. Lengo la kwaya nyingi za zamani lilikuwa ni kutangaza injili mbele kwa njia ya uimbaji. Lakini lengo la sasa hivi limebadilika, limekuwa lengo la kibiashara. Na hivyo wanaona ili watu wasiende kwenye disco za duniani, basi watengeneze disco ya Yesu. Hakuna disco ya Yesu kwenye maandiko matakatifu. Na hivyo wanawatengenezea nyimbo za kumwimbia Mungu katika maadhi ya bongo flava, katika maadhi ya sebene, katika maadhi ya taarabu, katika maadhi ya mavumbuzi ya nyimbo yaliyogunduliwa na Ibilisi mwenyewe. Na wanasema tunamsifu Mungu. Na tena nakwambia hata Daudi aliimba akacheza mpaka nguo zikamtoka. Ngoja nikuonyeshe waliomuona Daudi akiimba na kucheza walimfikiriaje. Samueli wa pili 6:16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Halikuwa jambo la kawaida, haiwezekani ucheze cheze mbele za Bwana, haiwezekani. Amosi nabii mwingine Katika Amosi 6 fungu la 5 anaandika anasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Na hivyo nataka nikueleze, watumishi hao wa Mungu walifanya makosa katika maisha yao, na hatupaswi kujifunza katika makosa, tunapaswa kujifunza katika ushindi wao. Haleluya! Lakini jambo la ajabu, watu wanataka wajifunze kupitia makosa, kwamba kwa sababu Daudi aliimba akacheza, na wao wanataka kuimba na kufanya nini? Kwanza hawajiulizi Daudi alicheza wapi? Daudi hakuwahi kucheza katika hekalu la Bwana. Lakini pamoja hakuwahi kucheza katika hekalu la Bwana, haikuwa kawaida mtu kuimba na kucheza mbele za Bwana. Ndio maana waliomuona walimsikitikia. Kwa hiyo ninawashauri rafiki zangu, tuige mambo yaliyoleta ushindi katika watakatifu hao wa Bwana, na tusiige makosa yao. Ikiwa utaiga, basi utaiga hata kutembea na wake za watu, maana Daudi alikosea akatembea na mke wa mtu, na unajua Mungu alimwadhibu kwa hilo jambo. Na hivyo ibada ya uimbaji, wapendwa, ni ibada ambayo Mungu anaithamini sana. Lakini mnakumbuka niliwafundisha ya kwamba shetani alikuwa ni kiongozi wa uimbaji kule mbinguni. Anajua uimbaji una nguvu, na hivyo anatumia uimbaji kupoteza wengi ili kuharibu ibada zao zisiwe na sura za kumtukuza Mungu, ziwe na sura za kumtukuza yeye shetani. Nimewasomea mafungu katika Ufunuo yanayoonyesha ibada ya Mungu ilivyo na kicho kikubwa na nidhamu. Hebu piga picha. Mungu tunamwita baba yetu wa mbinguni. Sasa wewe una baba yako wa hapa duniani, unavyoenda kumsifu kwamba amekufanyia mambo fulani mema. Maana siku hizi wamegawanya nyimbo, kuna nyimbo za kusifu na kuabudu. Kwa za kuabudu ndo zile za upole, za kusifu ndo za kurukaruka. Sasa unaenda kumsifu baba yako kwa kuwa amekutendea mambo mema. Hivi una jeuri ya kwenda kwa baba usema, e baba ninakushukuru, e baba, e baba. Hivi unaweza kwenda kwa baba yako mzazi namna hiyo? Unaenda kwa nidhamu. Baba, ninakushukuru kwa mambo ulionitendea. Hauwezi kufanya mambo hayo. Sasa ikiwa baba wa duniani unamheshimu namna hiyo, sembuse baba wa mbinguni. Ninakuomba, ninakusihi, fuata mfano wa ibada zinazofanyika mbinguni. Haleluya. Na jambo lingine ambalo nataka nimalize nalo ni hili. Chunguza ibada. Uzuri sisi ni Waafrika, sio wazungu. Na karibu kila Mwafrika ana mila na tamaduni. Katika ibada za mizimu kule wanapoenda kutambika zinaambatana na uimbaji pia, si ndio? Maana hata shetani anapenda kuimbiwa. Kwa hiyo kuna ngoma zile za nyumbani zile mnazijua. Je, zile ngoma huwa wanaimba wakiwa wametulia? Si wanaimba wakiwa vumbi linatimka, si ndio? Ibada za umizimu za matambiko ndio zinaambatana na machezo, lakini ibada ya Mungu inaambatana na kicho na nidhamu na hofu kuu, kwa sababu anayeabudiwa ni Mungu mwenye uweza. Haleluya. Sehemu ya pili ya ibada ambayo nataka niizungumze baada ya kuzungumza habari ya ibada ya nyimbo ni ibada ya sala na maombi. Yesu alifundisha namna gani tunapasa kusali. Kumbuka nimekuambia ibada inahusu zaka na sadaka, na watumishi wengi wanalifundisha hilo vizuri, japokuwa wengine wamelipindua na wanafanya sadaka na zaka kuwa mitaji ya biashara zao. Lakini wengi wanafundisha vizuri habari ya zaka na sadaka. Lakini ibada inahusisha tena uimbaji. Nimekueleza namna ibada ya mbinguni ilivyo na Mungu anavyotaka uimbaji ufanyike, kwa sababu uimbaji ni sifa na utukufu. Lakini sehemu ya tatu ya ibada inahusu sala na maombi. Je, Mungu ametoa maagizo gani katika habari ya kusali na maombi? Mathayo sura ya 6 fungu la 5 mpaka la 7. Yesu anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliyo sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa habari ya sala, Mungu amekataza sala za maonyesho katika masinagogi, wakipiga makelele kuvuta tension ya watu. Yesu amekataza. Lakini pia amekataza sala za maneno mengi. Yaani mtu anaongea, anaongea, anarudia, anarudia maneno, anarudia maneno. Amekataa Yesu. Lakini pia amekataa sala za kupayuka payuka. Sasa nisikize vizuri kwenye kupayuka payuka. Biblia ya King James Version katika sehemu ya neno kupayuka payuka inatumia neno vain repetition, yaani kurudia rudia. Sasa sala za kurudia rudia utasema ni sala za namna gani? Kule Mashariki ya Kati kwenye dini za Kihindu, zile dini za kale wanazoabudu masanamu na miungu yao, wao wana utaratibu wa kusali sala hizi za kurudia rudia. Utasema sala za namna gani? Huwa wamejitengenezea shanga aina fulani. Kama ulishawahi kutazama documentary ama picha mbalimbali zinazoonyesha tamaduni za China, India na Mashariki ya Kati, utagundua ya kwamba wanafanya sala zao kwa kutumia vitu fulani kama shanga. Na hivyo kila anaposhika shanga anarudia neno fulani, anarudia. Kwa hiyo ni mwendo wa kurudia rudia, na ni mbinu wanaoitumia katika kufanya tafakari. Unasema unamaanisha nini? Wanapofanya vile wanajaribu kunyamazisha akili. Nisikilize vizuri hapa. Shetani kwa miaka mingi amejaribu kuingia katika akili ya mtu. Kumbuka ya kwamba Mungu amemweka uzio, shetani hawezi kuingia moja kwa moja katika akili yako bila wewe kumruhusu. Na hivyo shetani akatafuta njia ambayo anaweza kuingia katika akili yako. Na hivyo dini za Mashariki ya Kati, za Kihindu, za Kishinto na kadhalika, zimegundua tekniki ya kuweza kunyamazisha akili kabisa ili iwe wazi katika ulimwengu wanaoita ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao shetani anaweza akaingia katika akili zao. Na hivyo wanatumia tekniki mbalimbali, na moja kati ya tekniki ni maombi ya kurudia rudia, kurudia rudia, kurudia rudia. Yesu amekataza maombi ya namna hiyo. Na matumizi yoyote ya shanga katika maombi Mungu anayakataza. Matumizi ya shanga katika maombi asili yake sio katika Biblia. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hautakuta hata sehemu moja watu wa Mungu wanamuomba Mungu kwa kutumia shanga yoyote ile, kwamba wakishika kagolori fulani wanaomba ombi fulani. Haipo katika Biblia. Utamaduni huo haupatikani kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, unapatikana asili yake ni katika dini za Mashariki ya Kati za Kihindu wanazoabudu mizimu. Na sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo waabudu mizimu ama watu ambao hawamwabudu Mungu maombi yao yanafananeje. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 fungu la 25 mpaka la 26, Biblia inatuonyesha watu waliokuwa wanamwabudu Mungu Baali, moja kati ya miungu iliyoabudiwa na waabudu mizimu, namna walivyokuwa wanafanya maombi yao. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, 25 mpaka 26. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Sasa wakatwaa ng'ombe. Hapa yalikuwa ni mashindano. Wana wa Israeli walikuwa wamemwasi Mungu kiasi sana, wakawa wameambatana na hawa waabudu Baali, wakamwacha Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Eliya akaja kuwa challenge kwamba ikiwa tutachukua ng'ombe wawili, mtu ambaye ataomba na Mungu wake atajibu kwa moto, huyo ndio Mungu wa kweli. Na hivyo akawaambia waabudu Baali, haya anzeni kuomba, chukueni ng'ombe, anzeni kuomba ili tuone kama Mungu wenu atajibu kwa moto. Sasa angalia maombi ya waabudu Baali.
Yalikuwaje? Wakamtoa yule ng'ombe. Nasoma Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 25 mpaka 26. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi mpaka adhuhuri, wakisema, e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akafanya dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, na hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Hebu angalia maombi hao waliokuwa wanamuomba Baali. Yalikuwa ni maombi ambayo yalikuwa ya watu waliokuwa hawajatulia, walikuwa wanarukaruka. Yaani haombi ametulia sehemu moja, anarukaruka, anaenda huko, anaenda huko, anahangaika, anaenda hivi, anaenda hivi. Hayo yalikuwa ndiyo staili yao. Staili nyingine walioifanya waabudu Baali ilikuwa ni kupiga makelele. Hayakuwa maombi ya utulivu, yalikuwa ni maombi ya makelele. Kila mtu anapiga kelele, e Baali utusikie, e Baali utusikie, e Baali utusikie, e Baali utusikie. Makelele yaliambatana na yale maombi yao, lakini walikosa kujikontrol, walikosa kujihimili. Ikafika wakati hata wanafanya mambo ambayo hayakuwa ya kawaida, wanachukua nyembe wanaanza kujikatakata, walishindwa kujihimili. Sasa tafakari, chukua hatua. Je, maombi yako yamechukua sura kama maombi ya waliokuwa wanamuomba Baali? Je, maombi katika kanisa lako ni maombi ya kurukaruka na kutembea tembea, kukimbia kimbia, kupiga piga makelele na kukosa hata kujihimili? Ikiwa unafanya maombi ya namna hiyo, badilika, anza kufanya maombi aliyoagiza Yesu. Maana hizo staili sio za wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ni staili za wanaomwabudu Baali. Nisikilize vizuri, ujumbe wa leo unaweza ukawa unachoma kidogo, lakini Mungu yeye ni upanga ukatao kuwili, na neno lake linachoma ili tupone. Kwa sababu kwa muda mrefu shetani amejaribu kudanganya watu, na bahati mbaya akaingiza mizizi yake hata ndani ya makanisa yanayomwabudu na kumtukuza Kristo. Watu badala ya kufuata staili zinazofundishwa na Biblia, wakafuata staili zinazopatikana katika ulimwengu wa waabudu Baali. Kwa hiyo niliona maombi sehemu fulani nikashangaa, yaani watu wanaomba, yalikuwa ni wanaita maombi ya kumpiga shetani. Waumini wanahamasishwa mpige ngumi shetani. Shetani mwenyewe haonekani, watu tu wanarusha ngumi hewani, wanarusha ngumi hewani, wengine wakaenda kwenye nguzo wakaizungushia kanga, wanaikaba, eti wanamkaba shetani. Wapendwa, nataka niwaeleze maombi kwa Mungu wa mbinguni ni maombi yenye utaratibu. Haleluya! Kwa hiyo jichunguze, angalia vizuri, ikiwa staili ya maombi yako ni staili kama ya waabudu Baali, muombe Mungu akusaidie ufuate staili za mbinguni. Haleluya. Lakini katika ibada ya Mungu, ibada ya Mungu sio tu namna, sio tu kumwabudu Mungu kwa maombi na nyimbo na zaka na sadaka, pia namna ya kumwabudu Mungu. Unasema unamaanisha nini? Katika ibada zisizo za Mungu daima zinaambatana na matumizi ya kuchonga vinyago au sanamu. Kama wewe ni mtu mzima na umepita kipindi hiki cha zamani kidogo, ama umewahi kukutana na uzoefu wa ibada za mizimu, utagundua zinaambatana na uchongaji wa vinyago fulani vinavyodhaniwa kuwa ni Mungu. Popote pale waabudu wasiomwabudu Mungu, ibada zao ziliambatana na uchongaji wa sanamu. Kule Wafilisti walikuwa na waabudu Mungu Dagoni, walichonga sanamu ya Dagoni. Hawa hawa waabudu Baali wa Babeli walichonga sanamu za Mungu Beli.
Kila kona walipoabudu miungu sio mbinguni waliambatana na kuchonga. Wagiriki waliomwabudu Apollo walichonga masanamu ya Apollo, waliomwabudu mungu Diana walichonga masanamu ya Diana. Kwa hiyo ibada za watu walioabudu mizimu zote ziliambatana na matumizi ya sanamu. Je, Mungu alivyotoa maelekezo ya ibada yake, je, alitaka nazo ziambatane na sanamu? Katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 4 mpaka la 6 neno linasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Yaani tu si Mungu azungumze habari ya kusujudia, maana wengi watasema mimi sisujudii sanamu namsujudia Mungu. Sawa, lakini anasema usisujudie wala kutumikia, lakini pia hata usichonge. Anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kunishika amri zangu. Mungu amekataa matumizi ya sanamu kwenye ibada yake kwa sababu hataki ibada yake ifanane na ibada za waabudu mizimu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26:1 neno la Bwana linasema msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara. Nisikilize vizuri. Kwa hapa Tanzania hatuna hii minara. Miungu ama waabudu waliokuwa wanaabudu kule Misri, waliokuwa wanaabudu miungu ya Misri, kina Horus, Sebu na miungu mingine, waabudu wa miungu wa Babeli walikuwa wanachonga minara mirefu ambayo kitafsiri ilikuwa inawakilisha mambo ya ajabu ambayo hata kuyasema hapa ninasikia mwili unasisimka. Na hivyo ibada hizi za kuchonga minara zinazowakilisha sehemu za uzalishaji, zikiwakilisha hiyo miungu yao, zilikuwepo enzi hizo na Mungu akakataa. Lakini leo angalia miji mingi inayoakisi kama miji ya Kikristo ama miji inayojulikana kama makao makuu ya Ukristo, karibu kila mtaa imejaa minara hii inayotukuza miungu ya Babeli. Anasema wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia. Ibada ya mawe ilikuweko katika zama za zamani, na Mungu anakataza watu wake wasiweke jiwe lolote kulisujudia, wasiweke, kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:19 mpaka 20 Biblia inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulipoona na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni, ukashawishiwa kuviabudu. Katika ulimwengu wa kale walikuwa wanaabudu jeshi la mbinguni, walikuwa wanachonga miezi, wanachonga na nyota, wanachonga na jua, wanafanya ibada kusujudia majeshi ya mbinguni. Mungu anawakataza wale wanaomwabudu Bwana wasijihusishe na kuchonga vitu vyovyote vinavyopatikana katika jeshi la mbinguni, ikiwa ni mwezi, ikiwa ni jua, ikiwa ni nyota. Bwana amekataza kwa sababu mambo hayo yaliambatana na ibada za umizimu. Na hivyo ninapoelekea katika sehemu ya mwisho ya somo langu linalozungumza habari ya ibada, ibada ambayo Mungu anaitaka, nitazungumza kidogo ama nitakusaidia kuelewa kidogo namna sahihi ya karama mojawapo ambayo siku hizi imetumika kinyume na matarajio ya Mungu. Wakati Yesu Kristo anapaa, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawaachia karama mbalimbali zitakazowasaidia kuendeleza kazi ya Mungu duniani. Akazitaja katika kitabu cha Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Karama ya lugha mpya ama karama ya kunena kwa lugha ni moja kati ya karama ambazo pia sasa hivi zimetumiwa vibaya. Tuseme zimetumiwa vibaya kwa maana gani? Kwa maana lengo lake la awali limeachwa na sasa limeingizwa ama imefanywa kama sehemu ya ibada. Utasema unamaanisha nini? Sasa hivi utasikia unakutana na mtu anakuambia umeokoka, unamwambia ndio. Je, unanena kwa lugha? Utamwambia hapana. Atakwambia wewe hujaokoka. Kwa Kwa hiyo kunena kwa lugha watu wamefanya kana kwamba ndio udhihirisho ya kwamba umempokea Roho Mtakatifu na kwamba umeokoka. Leo nina habari tofauti kwako. Nataka nikwambie kunena kwa lugha ni karama na sio tunda la Roho. Unasema sijakuelewa. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:7-10, Paulo anaeleza ya kwamba Mungu alitoa karama hizi mbalimbali zinazotumika katika ibada ili kujenga kanisa la Mungu. Na alitoa ya kwamba kila mtu awe na karama fulani. Karama za neno la Mungu ama karama za Roho ama karama za Roho Mtakatifu, sio lazima kila mtu awe na karama moja. Paulo anauliza katika Wakorinto wa kwanza 12:28-31, anasema, je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Je, wote ni walimu? Wote ni watenda miujiza? Je, wote wana karama ya kuponya wagonjwa? Je, wote wanena kwa lugha? Je, wote wanatafsiri? Kwa hiyo karama sio kila mtu lazima awe nayo. Mimi nina karama ya uinjilisti. Sio lazima kila muumini awe na karama ya uinjilisti. Mimi nitapewa karama ya uinjilisti, mwingine atapewa karama ya uimbaji, mwingine atapewa karama ya utume, mwingine atapewa karama hii. Karama ni karama mbalimbali. Kunena kwa lugha ni karama. Kwa hivyo sio lazima kila muumini awe na hiyo karama. Na hivyo dhana ama kuchukulia kwamba mtu asiyenena kwa lugha hajapata Roho Mtakatifu ni dhana ambayo haipo kwenye Biblia. Ngoja nikuonyeshe mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Katika Mathayo 7 fungu la 20 Biblia inasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Biblia ama Yesu anasema ili kutambua huyu mtu ana Roho wa Mungu au la, lazima ataonyesha matunda. Sasa matunda hayo ni yapi? Wagalatia 5:22-24, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria. Na hao walio katika Kristo Yesu wamesulubisha mwili wao pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo mtu yoyote anayedai na Roho Mtakatifu ni lazima matunda haya yote ya Roho yaonekane katika moyo wake. Haleluya. Na sio kunena kwa lugha. Kwa hiyo hapo nimeiweka sawa. Sasa karama ya kunena kwa lugha ilitolewa katika siku ya Pentekoste. Katika kitabu cha Matendo sura ya 2 kuanzia fungu la 4 mpaka la 7, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwa Yerusalemu Wayahudi, walikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikika makutano wakakutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wote si wa Galilaya? Kwa hiyo karama ya lugha ya kunena kwa lugha ilipotolewa kwa mara ya kwanza siku ya Pentekoste, wapendwa, zilikuwa ni lugha zilizoeleweka. Ndiyo maana mataifa mbalimbali waliokuwepo Yerusalemu walisema hivi, hawa si Wayahudi? Lakini mbona wanaongea nasikia Kiarabu? Lakini mbona wanaongea nasikia Kiitaliano? Lakini mbona wanaongea nasikia Kiingereza? Lugha ama karama ya kunena kwa lugha ilivyotolewa, lugha zilikuwa za kueleweka. Lakini kama kawaida, mnajua ya kwamba shetani ni mbaya na daima amepanga kuharibu na kupindua mambo ya Mungu. Kwa hivyo utaratibu ulivyoharibika, watu walivyoanza kutumia vibaya karama kunena kwa lugha, Mungu akatumia mitume kutoa mwongozo wa kunena kwa lugha. Na somo letu nitalimaliza kwa kukuonyesha mwongozo uliowekwa na neno la Mungu juu ya matumizi ya karama hii ya kunena kwa lugha. Mwongozo wa kwanza, karama ya kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini. Sasa unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba karama kunena kwa lugha imewekwa ili mtu asiyeamini atakaposikia wewe uliye Makonde haujui Kiingereza, lakini umeenda kwa Waingereza na Mungu anataka uwahubiri hao Waingereza, unaanza kuzungumza Kiingereza na hivyo anabaki anashangaa, hivi inakuwaje Makonde hajui Kiingereza, ama Mkuria hajui Kiingereza, ama Msukuma asijui Kiingereza, anahubiri ama anafundisha Kiingereza? Kwa hiyo ilikuwa ni ishara kwa wasioamini. Wakorinto wa kwanza 14:22, basi hizi lugha ni ishara sio kwa waaminio bali kwa wasioamini. Mwongozo wa pili, lazima lugha inayonenwa ieleweke. Wakorinto wa kwanza 14:9-10.
Vivyo hivyo na ninyi mnapotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo lijulikaneje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kwa hiyo sauti yoyote ama lugha yoyote itakayonenwa ni lazima iwe na maana. Katika kitabu cha Matendo 2:6 Biblia inasema, basi sauti iliposikika mkutano ulikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mtu aliwasikia wakinena kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo popote utakaponena kwa lugha, lazima hiyo lugha ieleweke. Haleluya! Usinene lugha ambazo hata kwenye dictionary hazipo. Maana siku hizi kuna unenaji wa lugha usio wa kawaida. Sio Kiingereza, sio Kiarabu, sio Kigiriki, yaani ni vitu vya ajabu. Biblia inasema kunena kwa lugha lazima lugha ieleweke. Haleluya! Na hata ukiangalia tafsiri ya lugha, unajua wakati naandaa somo hili niliangalia tafsiri ya lugha katika Kamusi Kuu ya Kiswahili. Kamusi Kuu ya Kiswahili inasema lugha ni mfumo wa sauti za nasibu unaotumia maneno yanayosemwa na binadamu ambao huwawezesha watu wa jamii fulani kuzungumza. Kwa hiyo lugha lazima iwe na maana. Kunena kwa lugha kusio na maana sio lugha za mbinguni. Baadaye nitakwambia hizo lugha ni za wapi. Katika kigezo namba 3, sharti la tatu la kunena kwa lugha ni lazima wanene watu wawili, wakizidi sana watatu. Haleluya. Lazima wanene watu wawili, wakizidi watu wangapi? Wakorinto wa kwanza 14:27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Haleluya. Ninaipenda Biblia kwa sababu iko wazi. Inasema ikitokea watu wanene kwa lugha, wanene wawili au watatu, sio nini? Lakini leo utakuta kanisa zima wanazungumza kwa lugha. Lugha yenyewe haieleweki, lakini wanasema wanena kwa lugha. Biblia inasema wawili, wakizidi sana wangapi? Sio maneno ya mwinjilisti Machota, maneno ya Biblia, Wakorinto wa kwanza 14:27. Na hivyo ikiwa kiongozi wako wa dini hajakufundisha vizuri, kamuulize, mbona Biblia inasema wanene wawili au watatu, sisi tunaongea kanisa zima? Kigezo namba 4 ama mwongozo namba 4, lazima awepo anayetafasiri hiyo lugha inayonenwa. Wakorinto wa kwanza 14:13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kutafasiri. Wakorinto wa kwanza 14:27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanena wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Kwa hiyo ikiwa utanena kwa lugha, lazima awepo wa kutafasiri hicho unachokinena. Sharti la 5, mtu mmoja azungumze kwa wakati. Biblia imesema watu wawili wasizidi watatu, lakini sio wote watatu sasa waanze kuongea kwa pamoja. Wakorinto wa kwanza 14:27, kama mtu akinena kwa lugha, neno wawili watatu si zaidi, tena zamu kwa zamu. Ananena wa kwanza, wa pili anayefuata na tafsiri, kama kuna watatu na ana tafsiri zaidi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo lazima wanene mmoja kwa wakati, sio watu wote wanaongea. Na kigezo cha mwisho, kigezo cha 6, lazima uweze kutawala matendo yako na maneno yako. Wakorinto wa kwanza 14:33, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mmeona namna ambavyo sala na maombi zinafanyika mbinguni na duniani. Mungu anataka wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli, sio bila kujielewa. Mtu anafanya matendo ambayo hata hajielewi. Lazima ujue kujihimili. Na hivyo ibada yoyote ambayo inakosa ama inaenda kinyume na muongozo ambao Mungu ameutoa, basi ibada hiyo haifuati maelekezo ya Mungu. Na nina wasiwasi, nina wasiwasi, nina wasiwasi. Kwa hiyo jipime, jiulize, tazama, angalia. Je, ibada yako kwa Mungu imekuwaje? Je, uimbaji wako kwa Mungu ukoje? Je, maombi yako yakoje? Ikiwa hayafuati sawasawa neno la Mungu, basi nakualika fuata mfano wa Mungu. Jioni ya leo nina habari njema kwako ya kwamba Yesu ameahidi kutoa Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kufanya ibada ya kweli na Roho. Haleluya!
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia Roho Mtakatifu. Jioni ya leo nataka nikuombee ya kwamba Roho Mtakatifu akusaidie, akuwezeshe, akupe nguvu za kufanya ibada itakayokuwa ni ya kicho na ya kweli itakayomtukuza Mungu. Akusaidie unapoimba, uimbe kwa kumsifu na kumtukuza Mungu. Haleluya. Jioni ya leo nitakuombea Bwana akujaza kwa Roho wake Mtakatifu. Maana Yesu anasema katika Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na hivyo nakuombea Bwana akujaze Roho Mtakatifu ili uijue kweli yote. Basi tufumbe macho tuombe. Endelea kunyoosha mkono wako juu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tumekuja mbele zako. Wako watoto wako jioni ya leo ambao wamesikia neno lako na wanasema wamekupokea, wamekupokea na wanataka Roho wako awajaze ili awasaidie ibada zao zikapate kuwa za kweli na zilizojaa Roho Mtakatifu, zenye kicho mbele zako. Mungu wangu mwema, kila mtu anayefanya uamuzi jioni ya leo, ikiwa yuko hapo uwanjani ama yuko nyumbani ama yuko dukani na ananyoosha mkono wake juu, ninakusihi Yesu, shika mkono wake, shika mkono wake. Tazama watu wananyoosha mikono juu, tazama mwingine ananyoosha mkono juu, anasema Yesu, ninakuchagua wewe. Yesu, ninakuchagua wewe, ninakufanya uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaomba uniweke tayari ili nibatizwe. Yesu, shika mkono wake, shika mkono wa kaka yule, shika mkono wa dada yule, shika mkono wa mama yule. Naona watu wengi wananyosha mikono. Yesu, shika mikono yao, wasaidie, wasaidie ili wanapokupokea uwajaze Roho wako Mtakatifu, na Jumamosi ubatizo utakapoitwa wapate kuudhihirisha ulimwengu ya kwamba wameuacha ulimwengu na wanakuandama wewe. Yesu, ninakusihi shika mikono yao sahi, shika mikono yao sahi, shika mikono yao sahi. Na unaposhika mikono yao, Baba yangu mwema, ondoa changamoto katika maisha yao, ponya magonjwa yao, tatua mizigo yao, tua mizigo yao. Na kusihi Yesu ya kwamba ikiwa uko mzigo yote unaulemea, Baba, tua mzigo wao. Ikiwa unapita katika moto fulani, tembea na wewe, tembea nao, uwaokoe katika huo moto. Lakini najua shetani hapendi anapoona watu wanampokea Yesu, na hivyo atajaribu kuleta vikwazo mbalimbali. Na kusihi Yesu, ondoa vikwazo vyote, wawezeshe kushinda, maana wewe uliushinda ulimwengu. Lakini jioni ya leo naombea mkutano mzima na watu wanaotuzunguka na wanaosikia neno hili, ya kwamba Bwana ukabariki kila mmoja, kwa sababu neno lako linasema heri anayesikia, heri anayesoma, na wao zikaambatane katika familia zao, heri hizo zikaambatane katika kazi zao, heri hizo zikaambatane katika biashara zao, heri hizo zikaambatane kwa watoto wao, heri hizo zikaambatane katika afya zao, heri hizo zikafungue milango iliyofungwa mbele yao, heri hizo zikawaletee maisha yenye amani na ya furaha. Ninakusihi jioni ya leo Yesu, ukatende muujiza mwingine tena mahala hapa, na mtu mmoja aseme ya kwamba jioni ya leo nimemuona Yesu. Asante kwa sababu unatembea. Unapotembea usipite watu wako, unapotembea usipite wanaokuita, unapotembea usiache watoto wadogo ambao nao wanajihudhurisha mbele zako ili kujifunza neno lako. Ninakusihi Yesu, ukalete furaha na muujiza, ukatende mambo makuu kwa ajili ya wanaokuchagua, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye imani aseme amen.